Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Kiislam, leo inshallah saatakallam an dhikri llahi subhanahu wa ta'ala. Leo biidhnillahi nitazungumzia kuhusu dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kumfanya dhikri asubuhi na jioni, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa min al-layli fasjud lahu wasabbihhu laylan tawila. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ametutaka kwamba tumdhikri sana, tufanye dhikri kwa wingi. Na katika faida ya kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anaupa moyo wako nguvu. Yani inawezekana mtu tayari kasoma na ilmu, lakini unakuta hawezi kujiepusha na maasi. Kwa sababu gani? Ule moyo wake hauna nguvu. Ni sawa sawa na mtu ambaye ana gari nzuri lakini ina taa lakini haina breki ile gari yake. Kwa hiyo mtu yule anaweza kutembea usiku akaona gogo tayari lipo mbele yake, au akaona kitu cha hatari kipo mbele yake na taa nazo, lakini yuko spidi 60, yuko spidi 90, hawezi kufunga breki akajizuia na gogo lile. Huo ni mfano wa imani na nguvu ya imani ikiwa katika nyoyo. Kwa hiyo hata ukawa na elimu vipi, ikiwa huna nguvu ya imani huwezi kuacha maasi, na nguvu ya imani inapatikana kwa kufanya dhikri. Na ndio maana utastaajabu Allah subhanahu wa ta'ala katika mawqifun, katika sehemu ngumu sana, sehemu ya vita, inatumika silaha, lakini Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Yani mtakapokutana na maadui katika vita, muwe na thabati na mumdhikiri Mwenyezi Mungu, mfanye dhikri kwa wingi ili mupate kufaulu. Utastaajabu kwamba vita ni vitu vya vitu vya hisia, lakini Mwenyezi Mungu kavifungamanisha na vitu vya kiroho. Kwa hiyo kuwa na nguvu ya kiroho unaweza kuwa na nguvu ya kimwili. Kwa hiyo tufanyeni dhikri sana ili tupate kufaulu, kama alivyoamrisha watu ambao wako katika vita wafanye dhikri kwa wingi ili wapate kufaulu na vita, na sisi tupate kufaulu na vita vya maasi yote lazima tufanye dhikri kwa wingi. Wallahu almuwaffiqu fi dhalik. Na Allah mwenyewe kasema kwamba tunatakiwa tujitahidi, na tukijitahidi ataweza kutusaidia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale watakaojitahidi katika njia yetu tutawaongoza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.